E bana, mambo vipi, inakuwaje? Karibu tena kwenye Wake Up na Mando. Mimi naitwa Mando Pablo Escobar, nyuma ya kamera ni mwanangu anaitwa Samira, na leo ni siku ya Ijumaa nzuri kabisa. Tunakutana kwa ajili ya kupiga stori zetu za kiburudani, au sio bana? 2020 Darassa aliachia albamu yake Slave Become a King. Of course Darassa amefanya ngoma nyingi sana kabla ya kuja kwenye album ya Slave Become a King, lakini ile ni album ambayo ilikuja kumuonyesha Darassa mpya. So Darassa yule wa hip hop ngumu ya zamani. So mimi naona Slave Become a King ilimtransform Darassa, kumtoa kwenye struggle na hustling, kumleta kwenye comfortability ya maisha kwenye upande wa kimuziki. Kwa hiyo ilimtransform kumleta kwenye stage ambayo nao Darassa yuko comfortable kufanya anachotaka kwenye muziki. Nao miaka 4 akaachia album ya Take Away the Pain, moja ya album kali ambayo imetoka 2025. Kwangu mimi ni album yenye sound ya kitofauti. Kwangu mimi Darassa ameprove kwa nini anajiita Mr. Burudani. Honestly speaking, Darassa ana sound ya tofauti kwenye muziki. Yaani wala hata tusitake kupepesa macho. Ukitaja wasanii wenye sound ya kitofauti, huwezi kuondoa jina la Darassa. Darassa ni miongoni mwa wasanii ambao wanazingatia quality ya kimuziki. Darassa hakurupuki kwenye muziki. Hata ukiangalia kolabo zake ambazo kazitoa, hakurupuki kwenye muziki. Moja ya kitu ambacho Darassa kawashinda wasanii wengi, Darassa yuko calm. Darassa yuko calm. Darassa ana sababu ya kufanya kitu fulani. Mimi nisha kupata sifa za Darassa, ni miongoni mwa wasanii ambao they are not interested kutumia smartphone. Darassa pamoja na Nyashinski. Nyashinski kutoka Kenya ni wasanii ambao wana uwezo wa kukaa bila kutumia hata smartphone. Anaweza kapita miezi 6 hajashika simu kubwa. Simu ndogo tu, halo, kamaliza. Nao labda kwa sababu kachia album anaweza katikati. Hiyo nakupa picha gani? Ni msanii ambaye anajiamini kwenye kile anachokifanya. Honestly speaking, yani niongee tu ukweli. Darassa hapa umeprove. Why? Take away the pain. Yani ni mziki ambao unakuja kukuondolea maumivu. Collab ambazo kafanya na wasanii wakubwa Bien, Mbosso, Jovial, Jay Melody, Alikiba, Harmonize. Hawa ndio unaweza kusema labda wasanii ambao wanafahamika sana, wanajulikana. Ni wasanii ambao ni wakubwa. Lakini nenda kasikilize wimbo mmoja baada ya mwingine. Utakuja kugundua kwamba licha ya kwamba kashirikisha wasanii wakubwa, lakini amezingatia kwenye quality. Quality inasheheni vitu vingi sana, kuanzia beat, uandishi wa msanii, melody ya msanii na vitu vingi ambavyo viko kwenye wimbo. Labda nitaja album ambazo zimetoka muda sasa hivi. Zuchu, Marioo tunaiweka na hii ya Darassa. Kwangu mimi hizi ni album bora mpaka sasa hivi tunavyozungumza. Quality kazingatia. Darassa kawapa nafasi wasanii wengi ambao sisi hatuwafahamu. Kina Zakbaya, kina Kondela, ni wasanii ambao hawapo kwenye masikio yetu sana, lakini kawapa nafasi kwa sababu gani? Kadili na quality ya muziki. Kiukweli, nenda kasikilize album ya Darassa, nisiongee sana. Ni msanii ambaye ana sound ya tofauti, ni msanii ambaye anajitahidi sana kwenye quality, ni msanii ambaye ana aina yake ya sound ya kimuziki, ni msanii ambaye ana sound yake tofauti ya kimuziki. Yaani ukisikiliza album ya Darassa unaona utofauti na wasanii wengi sana. Hapelekwi na upepo, yani kwamba anafanya muziki, anafanya biashara ya muziki, anafanya muziki wa biashara. Yaani wewe nunua muziki wake kwa kupenda saundi. Ushanielewa? Nunua ngoma yake kwa kupenda saundi yake. Juzi nimeona Bien kutoka Kenya akamsifia sana. Bien ni msanii mkubwa. So ukiona mpaka msanii anatajwa na Bien, ujue huyo msanii ana quality kweli kubwa ya kimuziki, ya kisanii. Bien kasema ukitaja wasanii ambao yeye anawaappreciate sasa hivi wanafanya muziki mkubwa, Darassa na Marioo. Haimbwi sana kwenye midomo ya Watanzania, sio ikafanya labda kiki fulani, sio ikafanya attention fulani. No, no, no. Zingatia hicho. Muziki wa Darassa watu wanausikiliza kwa sababu ya quality yake, ubora wa muziki wake. Wewe ulisikia lini Darassa kafanya attention kwa sababu ya ngoma yake? Wapi ulisikia? Tafasiri yake nini? Ni msanii ambaye anajiamini kwenye kazi yake. Ni msanii ambaye kajitosheleza, anaamini kwenye talenti yake. Na wasanii kama hawa wanatakiwa kusapotiwa sana. Kiukweli, Moja ya kitu nimependa kwenye album hii ni kolabo yako na ALIKIBA, Breakdown. Yo, chemistry ya ALIKIBA na DARASSA ni next level. Miaka 4 iliyopita DARASSA alifanya kolabo na ALIKIBA, Proud of You, kwenye album ya Slave Become a King. Ilikuwa ni miongoni mwa hit song na inawezekana ndio wimbo mwenye numbers nyingi kwenye album ya DARASSA, Proud of You akiwa na ALIKIBA. Albamu hii ya Take Away the Pain kafanya kolabo nyingine na ALIKIBA, Breakdown. Ukisikiliza Breakdown utanielewa nini nazungumza. Hey, watu wameandika mle bro, watu wameandika kwenye Breakdown, watu wamekaa chini wakachora wimbo. Breakdown imeandikwa kweli kweli. Man, big shout out sana kwa DARASSA, big shout out sana kwa ALIKIBA. Yaani nafikiri hii ngoma ilikuwa na battle. Kila mmoja alikuwa anataka kumchapa mwenzake. Unajua sio kitu kibaya kwenye wimbo watu kufanya battle. Yaani uongo mbaya. Hapa watu wameandika, hapa ALIKIBA kaandika.
Dada Mwajuma, Sister Carolina, ukiitwa kwa jina.
Huenda ALIKIBA ana prove kwa nini yeye ni msanii bora wa muda wote. Kwa nini yeye ni mfalme wa Bongo Flava. Asema ufalme ni heshima. Kaongea kwenye wimbo
Naitwa majina, ufalme ni heshima. Wengine wananiita Masai wa mjini, wakiona Simba wananipigia meme.
2023, 2024 na inaanza 2025. Msanii aliyeshirikishwa zaidi na wasanii wenzake wa Bongo Flava ni ALIKIBA. Halafu kila wimbo ni saundi nyingine, kila wimbo anatoa saundi tofauti. Vesi zote za ALIKIBA zimekuwa ni vesi pendwa kwenye nyimbo alizoshirikishwa. Ndio effect ya kufanya kazi na msanii mkubwa. Effect yake ni kwamba wimbo utakuwa mkubwa. Angalia kwenye album ya Big One ya Rayvanny ile Naoa. Kasikilize pale.
Mimi nimemisi penzi internationally, so kifisifisi mahaba ya Kisomali.
Verse yake ndio inafanyiwa challenge zaidi mitandaoni. Ukienda kwenye collab na Dully Sykes,
Endelea kuringaringa za kwa nanitaka, sitaki kuwatajia kwa majina.
angalia collab na Chege, verse yake imefanyiwa challenge zaidi.
Hata kama mapenzi ni ujuzi, nafsi yangu kana kana.
Ukiangalia katika nyimbo ambazo ALIKIBA akaweka kalamu, verse zake ndio zimekuwa favorite. Verse za ALIKIBA zimekuwa favorite. Maana yake ni kwamba kwanza hana roho ya kukunja, anakupa kitu ambacho kipo. Na wasanii wakubwa huwa wanapenda kitu kimoja, yaani msanii mkubwa anataka akishirikishwe yeye ndo ang'are. Of course uandishi wao, lakini pia fanbase, ukubwa wao pia unafanya watu wasikilize ngoma yao. Mbaya ufanye collab zisifanye vizuri, hilo kitu kibaya sana. Alafu collab unafanya na nani? Kuna namna ukifanya sana collab unakuwa cheap, unakuwa cheap kwa sababu collab zimekuwa nyingi. Ila kama unafanya collab zote zinakuwa hit, huwezi kuonekana wewe unakuwa cheap. Never. Kama unafanya collab zote zinakuwa ngoma kubwa. Wasanii wengi waga ni waoga sana kukaa kwenye nyimbo kwa sababu wanajua wataharibu. Lakini Mwamba katika kila wimbo ana sound nyingine, katika kila wimbo ana uandishi mwingine, katika kila wimbo ana ujumbe mwingine. Bro, hii inatuprove kwamba why ALIKIBA alijiita mfalme wa Bongo Flava, aliitwa mfalme wa Bongo Flava na akasema kwenye wimbo ufalme ni heshima.
Naitwa majina, ufalme ni heshima. Wengine wananiita Masai wa mjini, wakiona Simba wananipigia meme.
ALIKIBA ni msanii pekee Afrika Mashariki ambaye aliwahi kustop muziki akarudi na akawa juu tena. Yaani yeye ana rekodi yake kwenye industry ya Bongo Flava. Ana rekodi yake. Aliwahi kuacha muziki akarudi kwenye muziki akawa juu tena. Kama unabisha, jaribu hicho kitendo. Acha muziki hata miaka miwili mitatu, alafu rudi kama utachukua nafasi yako. Mwamba aliacha muziki karibia miaka miwili mitatu, lakini jamaa alivyorudi kwenye game nafasi yake ikawa pale pale. Sio kitu rahisi bro, na ndio maana anaendelea kusifiwa. Wasanii wengi wamejaribu wameshindwa, na tena wasanii wa kizazi hiki wajaribu ndio wameisha kabisa. Big shout out sana ALIKIBA. Mwaka hii miaka miwili mitatu hauna lawama bro. Umeendelea kuprove vitu vingi, sisi hatukudai chochote. Yaani lazima tukubali, sisi ALIKIBA hatumdai chochote kwenye game ya Bongo Flava. Hatumdai ALIKIBA chochote.
Kwenye hii game. Sasa hivi ni kutengeneza heshima tu, anaweka misingi ya kutengeneza pesa. Hatumdai sisi, tunataka tu labda awe consistently. Sisi hatumdai chochote ALIKIBA kwenye hii game ya Bongo Flava. Hakuna chochote ambacho tunamdai kwenye hii game mpaka sasa hivi. Anafanya muziki kwa ajili ya heshima yake. Endelea kuweka heshima bro, wape burudani mashabiki, ndio kitu ambacho kimebaki. Hebu nikuulize wewe swali, wewe unamdai ALIKIBA nini? Kitu gani ALIKIBA hajawahi kufanya na unamdai kama shabiki? Unamdai muziki mzuri tu. Tunadai quality ya kimuziki iendelee kuwepo. Tunataka heshima yake iendelee kubaki pale pale kwenye muziki wa Bongo Flava. Heshima ibaki pale pale. Hakuna kitu ambacho tutafanya labda tutashangaa tena. Nothing. Yeye tu aendelee kuweka heshima kwenye muziki wa Bongo Flava. Kuna wasanii ambao sisi tunawadai vitu vingi. Hatumdai bro, kiukweli. Tunalalamika kweli muziki wa kimataifa, lakini ALIKIBA hata asipofanya hatuwezi kumlalamikia. Kashafanya sana miaka aliko kwenye prime yake. Kashafanya sana, kaenda sana international. Of course hatukuwepo, hatukuwahi kuzungumza hivi. Si ndio? So akifanya, asipofanya international music, hatuwezi kumdai. Kashafanya, kashafika mbali. Hatuwezi kumdai chochote bro. Big shout out sana my brother ALIKIBA.